Tutaanza na Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, atafuatiwa na Mheshimiwa Mariam Anzur Mungula, Mheshimiwa Engineer Amos William Maganga ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuchangia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2025 2026 2027. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa utukufu kwa kuniwezesha kusimama hapa siku hii ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimewasikiliza wachangiaji mbalimbali ambao wamekuwa wakichangia bajeti kuu hii ya serikali kupitia bajeti hii ambayo ina thamani ya shilingi trilioni 62. Kimsingi bajeti hii ukiisoma inakonga nyoyo kweli kweli. Bajeti imeshehena, iko vizuri na imejipambanua katika sekta mbalimbali. Ama kwa hakika endapo kama pesa hii trilioni 62 itapatikana na kupeleka kwenye miradi yote hii iliyotajwa katika bajeti hii, kimsingi nchi yetu ya Tanzania inaenda kuonyesha mageuzi makubwa sana. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini pia makamu wa Rais Dr. Emmanuel John Nchimbi, hali kadhalika Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Mwigulu Nchemba, pamoja na mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu na wakurugenzi wote na wabunge wote mliomo humu ndani kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie swala la uboreshaji wa vituo vya afya ili kuweza kuleta maendeleo na kuchagiza maendeleo thabiti katika nchi yetu. Ni vizuri tukajikita kama sera ya taifa inavyosema kwamba tuhakikishe kwamba kunakuwa na vituo vya afya karibu na wananchi, ili wananchi ambao wanafanya shughuli zao za uzalishaji na kuchangia pato la taifa waweze kuwa na afya njema. Sasa nitumie jukwaa hili kuomba serikali yangu kuhakikisha kwamba kunawekwa ujenzi wa kituo cha afya cha Ngapa, kata ya Ngapa ambayo iko katika wilaya ya Tunduru. Ni kata ambayo imekuwa na wananchi wengi, ina vijiji vingi, lakini hakuna kituo cha afya, hali ambayo inapelekea adha kubwa kwa wananchi kwenda umbali mrefu pindi wanapopata rufaa kutoka kwenye zahanati zao. Hali kadhalika kituo cha afya Namwinyu ni muhimu kianze kujengwa kwa haraka ili kuokoa maisha na afya za wananchi wa eneo husika. Vile vile kata ya Nandembo, naomba Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Nandembo ipelekewe pesa kwa ajili ya kuanza mara moja ujenzi wa kituo cha afya ili kuondoa adha kubwa ambayo wananchi wanaipata. Vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na barabara ambazo kimsingi ni muhimu sana kwa ajili ya kuchagiza maendeleo kwa mkoa wa Ruvuma na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Kuna barabara ya Kigonsera Matili Mbaha yenye urefu wa kilomita 46 ambayo mpango wake ni kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii inakwenda kuwasaidia wakulima ambao wamekuwa wakiwekeza sana katika zao la mahindi, maharage, kahawa katika maeneo hayo ili waweze kuhakikisha kwamba wanasafirisha mazao yao katika hali ambayo ni ya haraka zaidi na kuyafikia masoko kwa uharaka. Vile vile kuna barabara ya kimkakati ya Mtwara Pachani Kwenda Lingusenguse mpaka Narasi hatimaye Tunduru. Ina urefu wa kilomita 305. Barabara hii ni muhimu sana kwa mustakabali wa mkoa wa Ruvuma, lakini vile vile kwa nchi yetu ya Tanzania. Barabara hii inabeba vijiji zaidi ya 72. Ili wananchi hawa waweze kukua kiuchumi kwa kasi, kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kuzungumza kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya utawala bora. Naomba nichukue nafasi hii kusema kwamba nampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akipata tunu mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yake, lakini hali kadhalika hawezi kufanya yeye peke yake, bali wasaidizi wake mahiri, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na manaibu waziri, makatibu wakuu na wakurugenzi wako kazini kuhakikisha wanamsaidia ipasavyo aweze kuhakikisha anakuza uchumi wa nchi yetu, lakini katika kutatua changamoto za wananchi wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu letu sisi kama wabunge ni kuhakikisha kwamba tunaishauri serikali ipasavyo, lakini sisi tusiwe vikwazo katika kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anatekeleza majukumu yake. Na nishauri Mheshimiwa Naibu Spika, wale wote ambao wana nia ya kwenda kugombea 2030 ni waombe sana. Daktari Samia anatekeleza majukumu yake kwa misingi ya utawala bora. Wajikite katika, waachane na habari ya kunyemelea urais kwa wakati huu. Wamwache Daktari Samia Suluhu Hassan atekeleze majukumu yake ipasavyo. Lakini hata wapambe wa vichochezi kama hivyo, naomba na wao za kupewa wachanganye na zao. Mheshimiwa Naibu Spika, wiki mbili zilizopita tumepata kusikia mbunge mmoja ndani ya bunge hili ameongea lugha ambazo sio nzuri, lugha za maudhi, lugha zisizofaa.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, nenda kwenye bajeti kuu ya serikali.
Bajeti kuu ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo sisi kama wabunge na viongozi tunatakiwa tuzingatie misingi ya utawala bora. Vitu vingine vinaudhi, Mheshimiwa Naibu Spika, tusipovisema kimsingi tutakuwa hatujitendei haki sisi wenyewe, tutakuwa hatumtendei haki Mheshimiwa Rais wetu ambaye anafanya kazi nzuri. Ninaomba sana Mheshimiwa Simai kwa maneno ambayo aliyazungumza ambayo yana viashiria vifuatavyo: viashiria vya uzandiki, viashiria vya uzabizabina, viashiria vya uchimvi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, na
Mheshimiwa Jacqueline, nakuomba tena kwa mara ya pili, jielekeze kwenye mjadala wa bajeti kuu ya serikali. Naomba kwa mara ya pili na ni mara ya mwisho. Kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Ummy.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru pamoja na mchango mzuri wa dada yangu ninayemheshimu sana, Mheshimiwa Msongozi. Nilikuwa naomba kumpa taarifa kwamba mambo haya yameshajadiliwa kwa kirefu na tumeshakubaliana, na hata leo kwa sababu unavyoona uchangiaji wake, mwelekeo wake utafika sehemu fulani. Hata leo Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anajibu maswali asubuhi alihitimisha. Na niwaombe Watanzania na waheshimiwa wabunge tuendelee kwa nguvu kubwa kulinda, kutetea na kudumisha muungano. Na wale ambao wanaonekana kutishia na kutaka kuvuruga na kuvunja muungano wetu tutawashughulikia kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu hii inayosimamiwa na Chief Whip inaratibu mambo haya upande wa huku, lakini upande wa Zanzibar ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba tujielekeze kuchangia bajeti. Haya mengine yanayohusu muungano tunaomba mtupe nafasi, tutayafanyia kazi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, umeelewa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jacqueline, taarifa unaipokea?
Lakini pia naomba muda wangu ulindwe kwa sababu ameongea naibu waziri.
Mheshimiwa Jacqueline, taarifa unaipokea na Taarifa ni sehemu ya mchango.
Nimeupokea ushauri. Ushauri Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni bunge lako na tunaliita bunge tukufu. Maneno yale yamezungumzwa humu hayakufutwa. Haya yanabaki kama kumbukumbu sahihi za bunge, ni vizuri yakafutwa.
Mheshimiwa, Jacqueline, endelea na mchango.
Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha limaliza jambo hilo leo asubuhi, na sisi wabunge wote wa CCM hatuna budi kuwa na nidhamu katika mambo kama haya.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Wanamuomba mzungumzaji ajikite katika bajeti ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ina mambo mengi ya maendeleo ya watu wa Tanzania kuliko kuendelea na jambo ambalo tayari limekwisha shughulikiwa na lina vikao vyake. Naomba ajielekeze katika bajeti ya serikali, na kama hana mchango zaidi awaachie wengine wachangie.
Mheshimiwa Jacqueline, muda wako umeisha. Muda wako umeisha. Asante sana.
Hata siongei tena hayo, naongea barabara ya Makambako Songea sasa.
Muda umeisha Mheshimiwa Jacqueline.
Asante sana, umenibania Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.